Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, karibuni tena kwa mara nyingine. Kwa majina naitwa Mohamed Isa Simbano, ni meneja mkuu wa kampuni ya Jatu PLC. Kama unavyokumbuka, Jumamosi iliyopita tuliwaita kwa ajili ya kuzindua kampeni yetu hii inayoitwa Buku Tano Inatosha. Sasa leo tumewaita tena kwa mara nyingine, ni mwendelezo wa kampeni yetu ya Buku Tano Inatosha. Sasa Buku Tano Inatosha ni kampeni ya aina gani? Hii ni kampeni ambayo tunasema imeanza toka tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kampeni hii itasitishwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 7. Sasa hivi tuna zoezi kubwa moja la kuuza hisa za Jatu PLC ambazo hisa moja inapatikana kwa shilingi 500. Sasa kwa nini tumeamua kusema tuanze na buku tano ama tuje na kampeni ya buku tano? Kampeni hii tumeamua kuja kutoa sasa elimu kwa Watanzania wote na umma wote ambao wanataka kuwekeza katika masuala ya hisa, ila walikuwa wanashindwa kufikiwa ama walikuwa wanahisi labda ili uweze kuwa mwanahisa ni lazima uwe na fedha nyingi ama uwe na kipato kikubwa. Tukasema kwa sababu kampuni hii ni ya Watanzania, inafanya masuala ya kilimo, viwanda, masoko, mikopo na masuala ya hisa, basi fursa hii kama tunavyosema kwamba kilimo asilimia 75 tunafanya kilimo, basi tuwafikie kila Mtanzania, kila rika, awe bodaboda, awe mama ntilie, awe nani, hii ni fursa kwake. Sasa leo tumewaleta tena marafiki, wadau wetu ambao tulikuwa tukifanya nao kazi muda mrefu, hao tunawaita mabalozi pia, ili wao pia waweze kwenda kusambaza elimu zaidi kwa umma wa Tanzania, namna ya kuweza kuona ni faida gani watakazozipata baada ya kumiliki hisa za Jatu. Kwa hiyo leo tunataka tufikishe ujumbe tena kwamba jamani, popote pale mlipo, mtakapokutana na mabalozi wetu hawa marafiki zetu, muweze kujua kwamba kauli yetu mbiu ni moja tu. Buku tano hii ambayo utafanikiwa kununua hisa ya Jatu itakusababisha wewe utakuwa ni sehemu ya kuweza kushiriki miradi mikubwa ya kilimo cha umwagiliaji ambayo tunaenda kuwekeza katika mkoa Manyara, Kiteto. Tutaweka kilimo pale cha miundombinu ya kisasa kabisa. Lakini pia katika hisa hizi ambazo ziko sokoni ambazo ni hisa za thamani ya shilingi bilioni 7 na milioni 500, pia tutaweka kiwanda kikubwa cha kuchakata bidhaa ya unga wa dona na sembe chenye uwezo wa kutoa tani 50 kwa siku. Kwa hii ni fursa kubwa katika nchi yetu, ni fursa kubwa kwa umma wa Tanzania lakini na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tuwaombe kila Mtanzania yoyote yule mjasiriamali popote pale alipo aweze kukamata fursa hii na aweze kumiliki kampuni hii, kwa sababu kilimo ni cha kwetu. Kilimo kinatoa ajira asilimia 65 ya vijana wengi ambao wapo wanahitaji ajira, lakini kilimo kinaongeza pato la taifa. Kilimo kinaanza maadhimisho ya usalama wa chakula duniani. Kwa hiyo kampeni hii pamoja na Jatu PLC, masuala mazima ya kuwekeza katika hisa, ninawaomba muweze kuwafikishia umma na muwakaribishe. Kwa hiyo nyie mkawe mabalozi wazuri, mkawe walimu wazuri wa kuweza kuelimisha Tanzania. Kwa hiyo niwakaribishe sana na ndugu wanahabari, leo muendelee kusambaza habari hizi na muwafikishie umma wa Tanzania kwamba ukimiliki hisa ya Jatu, hisa ya Jatu kusababisha wewe utaweza kubadilisha maisha yako, utaweza kushiriki miradi ya kilimo, utaweza kushiriki uwakala. Tuna bidhaa za uwakala ambazo hizi bidhaa zinazalishwa na kampuni ya Jatu. Kwa hiyo ukiwa mwanahisa kampuni ya Jatu, basi unaweza ukaingia katika miradi mingine mingi. Tunasema kuna masuala mazima ya mikopo. Tunatoa mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba. Sasa hii inapatikana mara tu baada ya kuwa mmiliki wa kampuni ya Jatu. Lakini ukiachana na masuala mazima ya mikopo, tunasema Jatu tuna masuala mazima mengine ambayo tunasema tunafanya mambo ya masoko. Wapo wakulima wengi wanafanya kilimo tiza na kuendelea kuwapa ushirikiano wa Tanzania wote kwamba tunachoenda kukifanya katika kampuni hii, umma wote utakuja kubadili maisha ya Tanzania na kuhakikisha kwamba uchumi wetu ambao tumefika uchumi wa kati, basi tunafika uchumi wa kati uliokomaa zaidi na kuhakikisha kwamba maisha ya Mtanzania yanabadilika kwa kutumia kampuni ya Jatu PLC. Kwa hiyo tunaendelea na kampeni hii, lakini pia tumekuja na t-shirt za hawa wadau wetu ambao watazitumia wakati watakapokuwa huko mtaani, wakiwa na kauli mbiu hii ya buku tano inatosha. Hawa marafiki zetu wataonekana na mtazamo wakiwa na t-shirt maalum. Sisi hapa tumevaa reflector, tulizindua Jumamosi na mavazi haya, lakini wao wataonekana mavazi haya rasmi. Wakiwaona mtaani, basi wajue hawa ni marafiki na ni wadau, ni mabalozi wetu, wawafate, wataendelea kuwapa elimu na namna ya kuweza kumiliki kampuni ya Jatu ama namna ya kuweza kupata hisa hizi kwa buku tano tu, tunasema inatosha. Karibuni sana na naomba mheshimiwa ukamate.
Bwana, asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Hii size yangu. Sema ya tatu itabidi tufanye special order.
Hapo madam.
Mimi hapa ziunganishwe kama 60
Karibu sana.
namna hii.
Karibu.
Napunguza ya pili.
Jamani, habarini za mchana. Mheshimiwa CEO mkurugenzi wa Jatu, mabalozi wenzangu, waandishi wa habari. Mimi niliosimama hapa kwa unyenyekevu kabisa naitwa Mwijaku DC wa Instagram, na ndio kijana pekee msomi ambaye anachambua vitu ambavyo vinatija kwa taifa hili na ambavyo havina tija kwa taifa hili na viweka pembeni. Naomba nikupongeze kwanza kwa hili, nikupongeze sana. Lakini jambo zuri tu nikwambieni, mkurugenzi, sijajua kama yeye ni mfuatiliaji sana wa maisha yetu sisi vijana. Wanasema kizazi cha sasa, kizazi cha sasa tunasema kizazi cha digital. Sisi wengi sana tupo kwenye digital. Sijajua kama naye kidogo utamaduni wako upo kwenye digital. Kama utamaduni wako upo huku utakuwa unajua. Nafikiri Jatu wamekuja kuwa wakombozi, na nasema Jatu wamekuja kuwa wakombozi kwa sababu hakuna bilionea hata mmoja, kwa research zangu, hakuna bilionea hata mmoja duniani ambaye ametangazwa kuwa bilionea asiwe na hisa za kampuni fulani. Kama naongea urongo, mkurugenzi utaniambia. Hakuna duniani. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania, ili kufanikiwa, ili kuwa bilionea, ili kuishi ndoto ya maisha unayoyataka, lazima uanze chini. Na kuanza chini lazima kuanza kwenye mpango kazi kama huu wa kuja kumiliki hisa za Jatu. Hivi karibuni tulikuwa tunaona wasanii, watu maarufu ambao wana ushawishi, wanalia kuhusu kutangazwa katika sehemu mojawapo za majarida makubwa nao waonekane ni matajiri. Lakini nimejaribu kufanya research, hata hisa ya 500 hawana. Can you imagine? Unasimamaje kuanza kusema mimi ni bilionea tu? Kwa sababu wale watu wanaofanya research wanachunguza, hawakurupuki tu kusema Mwijaku wewe ndio mtu mwenye ushawishi. Walifanya research zao, au wakaja wakasema Doki wewe ni bilionea. Wanakuchunguza, wanafanya research, wanaangalia bwana huyu ni bilionea, ana hisa za kiasi gani. Mimi leo ni miongoni mwa watu ambao nakwenda kuishi ndoto zangu baada ya kuanza kununua hisa za Jatu. Na zuri kabisa, naomba nikwambie mkurugenzi uko hapa, baada ya mwaka mmoja kuna magari wa Tanzania wana ndoto yao sana. Watu wana ndoto na magari fulani makali makali hivi. Nimeona wiki hii watu wanapiga kelele, onyesha kadi, onyesha kadi. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa CEO mkurugenzi, baada ya mwaka mmoja kwa hisa nitakazowekeza hapa, baada ya mwaka mmoja kwa hisa nitakazowekeza na Jatu, Japo kumiliki Rolls Royce.
Oh, hallelujah.
Makofi kwangu. Nitakuwa Mtanzania wa kwanza kuleta gari 0 kilomita. Kwa sababu gani?
Hallelujah.
Nimeanza kupanda mbegu sasa hivi, maana yake nawekeza na Jatu. Na mimi mheshimiwa, jana nilikuwa ofisini kwako, japo sijaonana na wewe, nilionana na marketing manager yako. Dada, simama kidogo kuone. Simama. Nilimwahidi kuwa naanza na hisa za shilingi 300,000. Na leo narudisha fomu, kipande changu nabaki nacho, kipande chao nabaki nacho za 300,000. Nafikiri waandishi mtakuwa mashahidi, baada ya mwaka mmoja niulizeni Mwijaku, tunataka tuonyeshe kadi. Kwa hiyo yoyote anataka kuwa na ndoto kubwa za maisha, yeyote anataka kufanikiwa, lazima mafanikio yanakuja na misingi. Misingi yake ndo kama hii. Mimi nishukuru serikali ya awamu ya 5 ya Mama Samia, lakini ya sita. Nishukuru serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia, lakini nishukuru kampuni ya Jatu kwa sababu nyinyi mmewatazama Watanzania wadogo wadogo. Ndugu yangu kakangu Luvanda hapa alikuwa anaongea na Doki, walikuwa ukizungumza swala la hisa uwekezaji, mtu akiwaza bwana kanunua hisa pale kampuni fulani. In reality tunajua yale maisha sio ya kwetu, maisha ya watu wengine. Yaani unajua kwa maisha sio ya kwetu. Lakini nyinyi mmekuja kivingine, unamwambia kuwa Mtanzania anaweza akamiliki hisa akawa sehemu ya mafanikio. Faida kubwa zimesemwa nyingi. Doki kaongea, kakaangu kaongea, Mtabu Mtingita kaongea, ameongea mambo mengi, faida kubwa. Lakini msisahau kwenye hisa, kwenye faida mtapata wote faida, lakini kwenye anguko la hasara pia mtapata wote anguko pamoja. Hiyo tuliweke katika kichwani mwetu. Unapoingia kwenye hisa lazima ujue kwenye faida mtafaidika wote, na kwenye hasara mtakuwa wote kwenye hasara. Japo si sana, si kama kweli kila nani unaingia unaweza kupata hasara, itategemea. Lakini zuri tuangalie positivity, tusiangalie negative. Kwa hiyo kiukubwa wa Tanzania, mabibi na mabwana, tunawakaribisha. Huu ndio wakati wao sasa wakaenda kununua vipande vyao vya hisa kutoka Jatu. Na mimi mheshimiwa, niongezee la zaidi. Mimi ni muumini mzuri sana wa mziki wa kizazi kipya. Ni muumini mzuri sana wa mziki mzuri. Ni muumini mzuri sana Wa kuwatazama watoto wa kike. Nilikuwa namkonyeza hapa Tabu Mtingita pale, nilikuwa namwambia umekuwa mtamu automatic. Ana mahusiano yake mapya japo anashindwa kuweka wazi. Nikamwambia umekuwa mtamu, lakini sasa unaweza ukawa mtamu zaidi ukiwa na hisa za Jatu. Unamwambia misa kidogo anakuwa anaweka. Mimi hapa leo naomba nisimame na ninyoshe mkono kuwa nimeomba niwakatie vipande vya hisa wasanii watano kutoka Konde Gang na makofi jamani. Kwa sababu mheshimiwa, kwa Tanzania kwa sasa hivi tuna lebo kubwa mbili, na sijajua kama yeye ni mfuatiliaji mzuri wa muziki mzuri, lakini tuna lebo kubwa mbili ambazo zinatija kwa jamii, zinatija kwa taifa hili, zinawachukua wasanii ambao wenye kukidhi haja za wasikilizaji. Tuna Konde Gang na tuna Kings Music ambao wanafuata mila na desturi za Watanzania. Kwa mimi hapa najitolea kutoa hisa za watu watano. Madam utanipa utaratibu, hisa za watu watano. Alafu nataka timu yako iwafate. Konde Gang nitanunua hisa za Angela, Kili Music, Kili, Angela, Kili na Ibra. Alafu tena huku kwa Kings Music nitanunua ya Ketuga, Tommy Flavour na Abdu Kiba. Kwa hiyo hao watu nimeongea mbele ya kipaza hapa, wafuateni, wapeni fomu wajaze, kama picha waweke, nitazilipa mimi. Hii ndio maana halisi ya DC. Unapokuwa DC wa Insta lazima uwe kiongozi. Unapokuwa kiongozi kwenye mambo mazuri, basi unakuwa mfano wa kuigwa. Na unapokuwa mfano wa kuiga ndio sehemu pekee ya kuleta mafanikio katika taifa hili. Tumekwama siku nyingi, tumekwama mara nyingi sana, tumepitia matatizo mengi, tumekuwa tukilalamikia serikali kwa kiasi kikubwa, lakini sasa serikali inaonyesha vitendo. Hiki mnachokifanya nyinyi ndio watu tulikuwa tunakimisi. Mimi ni mtembeaji wa nchi nyingi sana. Unapokuwa DC unatembea nchi nyingi za jirani. Tumeona wenzetu. Nimefika Burundi mimi. Nimefika Burundi, nimekaa sehemu moja inaitwa Kazura Mimba, nikaenda Uganda. Burundi nimeenda sehemu inaitwa Buyenzi. Alafu nikaenda Uganda pale pale Kampala, Uganda wenyewe. Lakini baadaye nikaja kugundua kwa wenzetu wanapiga hatua kwa sababu moja, sio Kiingereza. Wanapiga hatua kwa sababu ya makampuni kama haya yanayokuja pale kuwasaidia watu kuwanyambulia hivi vitu. Kwa sababu zamani ukipita kwenye mablogs manini unakuta inapozungumzwa hii hisa unaona kama kitu likubwa hivi ambao unaliogopa, lakini watu kama nyinyi mvokuja Jatu mnainyambua, inakuwa kwa lugha nyepesi. Mmekuja na slogan wanasema buku tano inatosha. Automatic. Nikiangalia hapa watu wote mnaweza mkamiliki buku tano. Uongo kweli? Tukifunga mlango pale hatoki mtu bila kuwa na kipande cha hisa ya buku tano, tutashindwa? Waandishi nauliza, tutashindwa? Hamshindwi. Hata nyinyi mnaweza mkaanzisha mafanikio ni kupitia sehemu ndogo tu, na nitakwamba madam simama mlangoni na fomu zako. Hawa hawashindwi kutoa 5,500. Hawashindi. Hatuwalazimishi, lakini kwenye mafanikio waambie mwenzao uzuri wa mimi sio mchoyo. Wapo watu wakiona fursa wanawabania watu wenzao. Mimi si mchoyo. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa mimi nina hakika wote wanapenda mafanikio. Dada ataandaa utaratibu wake pale, kila mmoja mpeni fomu, ana uwezo wa kununua kutoa hisa za buku tano tu. Sawa wazee wenzangu? Mimi niishie hapo, niseme tu Jatu mmekuja wakati sahihi kwa Watanzania. Jatu mmekuja kipindi ambacho Tanzania inahitaji vitu kama hivi ili tuweze kupiga hatua. Asanteni sana.
Naitwa Doki Wenceslaus. Namshukuru Mungu kwa kunipea hii nafasi kuweza kuwa balozi wa kampuni ya Jatu, na pia vile vile shukrani zangu za dhati kwa ajili ya kampuni ya Jatu kwa kuniteua mimi kama balozi. Tutaenda mitaani, tunaanza kesho. Tutaanzia wilaya, kutokana na grupu yangu mimi, tutaanzia wilaya ya Temeke. Baadaye tutaenda kuwaelimisha Watanzania wajue kuhusu Jatu na hisa za Jatu. Kwa sababu hapo kitambo tulikuwa tukijua Bahrain kwamba wanaoweza kununua hisa ni wale wadosi wenye chapa mob. Yaani mtu anajua hapa ukiwa na millions of money ndio naweza nikanunua hisa. Na kitambo hiyo utamaduni kwa Watanzania mpaka sasa hivi, mtu akisikia hisa anaona si haki yake wala haimuhusu. Bahrain kwa hisa yetu ya Jatu buku 5 tu inatosha. Bahrain wewe Mtanzania wa kawaida kabisa, tunakuwezesha wewe uweze kununua hisa na tuweze kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo basi hisa za Jatu ni hisa za mwananchi wa hali yoyote ile, wa kipato cha chini au kipato cha juu Bahrain. Kwa hiyo sasa twende na Hisa za Jatu basi buku tano inatosha, tutawatembelea huko mitaani, na tukiwa huko huko mitaani tunaweza wewe kukuunganisha au kukufanyia kukuregister pamoja na kampuni ya Jatu katika kupata bidhaa hiyo sasa ya hisa. Na hisa ni nini? Nafikiri bosi hapa ashaeleza. Na tukiwa mitaani tutawaelewesha zaidi. Kuna kitu kimoja tu labda mtu anavyojua tu hisa, just hisa, okay, kwa hiyo nanunua, faida inakuaje inakuaje? Faida by then ziko mob. Unapokuwa unanunua hisa katika kampuni yetu ya Jatu, hapo sasa utakuwa utajiunganisha katika wanachama. Unapokuwa mwanachama basi wewe hapo hapo una uwezo wa kulima katika kupata ule mkopo wa kilimo au kulima pamoja na Jatu. Na unapokuwa pia vile vile umenunua hisa, kwa maana umejiunga sasa, uko familia moja, hapo una uwezo wa kuwa wakala. It means kuna bidhaa zetu ambazo sisi kama Jatu tunazo. Tuna Jatu mchele, tuna dona la Jatu, tuna haragwe ya Jatu, tuna mafuta ya Jatu, tuna sukari ya Jatu. So maybe you want kufungua supermarket, duka, mashop shop madogo madogo au hata matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo tuna bidhaa hizo ambazo tuko nazo. Na kingine pia watu wengi sana boss, unaposikia kilimo, mimi nishawahi fanya na maeneo stress, yani kilimo ni stress. Kwa sababu unaweza ukatoesha pesa, una muda wa kufuatilia, unatoa pesa hapa, huyu kibarua amekula, sijui nini, mara mazao, huna elimu ya kulima vizuri, mara unaweza ukakuta eka moja ukapata gunia tatu ya mchele, mpunga, au gunia mbili, au ukose kabisa kutokana hatuna elimu. Lakini unaponunua hisa ya Jatu, kwa maana hiyo unapojiunga na mtandao wetu wa kilimo sasa, yani wewe huna stress. Unalimiwa ikiwa katika usimamizi uliokuwa wa hali ya juu, katika elimu ya kilimo ya hali ya juu, na hata pale sasa ukishakuwa na hisa yako sasa ya Jatu, kwa maana unalima unasimamiwa, kuna watu ambao wanaangalia kilimo kinaendaje, at the end of the day umevuna, mkulima akishavuna ajui soko analipata wapi, lakini Jatu wewe, Jatu yeye inajua wewe bidhaa yako, mazao yako kutoka shambani, but then up to wanakuunganisha up to mnunuzi. Kwa hiyo hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo nakwambia kwamba wewe Mtanzania mwenzangu au sio Mtanzania, ekeza katika hisa za Jatu ili ufaidike na mambo mob. For right now no stress kuhusu kilimo. Right now no stress kuhusu maisha. Au una pesa yako bareni, ujui nini ufanyie. Na pesa mimi doki sijui, kila biashara nikijaribu naona haiende haiende haiende. Mimi nakwambia kwamba ekeza kwa Jatu, itakulipa zaidi. Na Jatu pia vile vile baadaye sio bahati nasibu. Sio mchezo kama hizi za bahati nasibu kubet au watu wati. Hapa au beti, hapa unaweka pesa yako katika njia iliyokuwa sahihi na uhakika, na faida unapata kila gawio likitoka. Asante na shukuru.
Sasa hivi
Salama.
nimetoshea eh? Au nimepwaya? Kwanza nashukuru uongozi wa Jatu kwa kuniamini na mabalozi wenzangu kwamba tunaweza tukaipeleka buku tano inatosha sehemu sahihi. Vitu vingi vimeelezwa hapa kuhusiana na hisa, na mi pia leo nimeelewa vile vile, kwa sababu mimi nilikuwa najua hisa mtu tu, nilikuwa sijui kuhusiana na hisa ya swala la kuwekeza, kununua hisa na umiliki na nini, unaona eh? Mimi nilikuwa namjua Isa Rashidi. Kwa hiyo leo nimejua hisa, kumbe kuna hisa alafu kuna hisa ya. Lakini watu wanatakiwa wajue Jatu ni nini, kwa sababu wanasikia Jatu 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 Jatu, lakini hawajajua Jatu ni nini. Jatu ni kampuni inayojishughulisha na viwanda, kilimo na masoko, na kwa kirefu maana yake ni jenga afya, tokomeza umaskini. Hiyo ndiyo Jatu. Kwa nini unatakiwa ununue hisa? Ni kwa sababu Jatu inamjali kila Mtanzania, na si Tanzania tu, maana yake hii ni world wide. Nimepatia neno la Kiingereza?
Uko vizuri, uko sawa,
Niko sawa eh? Sawa
haujakosea chochote.
sawa, nataka uhakika yeah. Kwa hiyo iko world wide, nalirudia tena kama nimelipatia, na nirekebishe kidogo. Balozi mwenzangu hapa alisema Unapotoa 5,000 unapata hisa 10,000. Aliteleza kidogo, kuna zile zinaitwa human errors. Human errors, eh? Human errors, eh? Unapata hisa 10 kwa shilingi 5,000. Hii ndio maana ya 5,000, buku tano inatosha. Kwa kusema hayo ni waombe wa Tanzania watupokee vizuri. Tunaingia mitaani kwa ajili ya kampeni yetu ya buku tano inatosha, wasituone kero, kwa sababu hili ni jambo la kimaendeleo. Kila mtu anapaswa kulifahamu, kuhamasishwa, kuingia kwa ajili ya faida yake yeye. Wataalamu wa takwimu wanasema kwamba 75% ya uchumi wa nchi yetu ya Tanzania unatokana na kilimo. Au sijui Forbes au sijui nani hao. Forbes nao kwa kuchinja chinja watu. Hiyo ya Forbes hiyo. 75% ya uchumi wa Tanzania yanategemeana na kilimo. Kwa hiyo unaona ni kwa nini tunatakiwa tuingie mitaani kwa ajili ya kuhamasisha watu. Pato la taifa linategemea sana kilimo. Ndio maana tunatakiwa tutawanyike sisi kama mabalozi kufikisha huu ujumbe. Asanteni sana. Hapa unapita, unatoshea?
Hapa natoshea.
Kumbe inategemea umesimama na nani.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusimama hapa na kwa kunipa kibali muda huu, na waandishi wote wa habari na kiongozi wangu hapa, mkurugenzi wangu wa Jatu, mimi nikiwa kama balozi wa Jatu na mabalozi wenzangu wote hapa wa Jatu, nasema kwamba buku tano inatosha. Hivyo mimi nasema kama Pierre Konki Fire, sina zaidi kwa sababu wenzangu tayari washaongea, maki na mimi ninayo hayo hayo. Kazi iendelee. It's okay. Jatu itabaki kileleni.
Itabaki kuwa juu.
Asante sana.